Uzio unaozunguka makao ya taifa ya watoto wenye shida yaliyoko Kurasini jijini Dar es Salaam ni mafupi na yanawezesha watu wenye nia mbaya kuingia ndani ya kituo hicho na kufanya uhalifu. Tupate taarifa zaidi.
Mlezi mkuu wa kituo hicho kilicho chini ya Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Beatrice Mgumiro amebainisha hayo wakati wa hafla fupi ya kupokea misaada mbalimbali ikiwemo vyakula na mahitaji mengine kwa watoto wa kituo hicho kutoka kikundi cha kina mama cha Upendo cha Riverside Ubungo jijini Dar es Salaam. Amesema vibaka na wahalifu wengine wamekuwa ni tishio mahali hapo wanapotunzwa watoto 76 wakiwemo wa kike 34 na wa kiume 42, ambapo ameomba wadau mbalimbali wazalendo kuisaidia serikali kutatua changamoto hiyo na nyinginezo kama mavazi, matibabu na elimu.
Kwa mfano hata sasa hivi majengo yetu kama mnavyoyaona ni majengo ya muda mrefu, yanahitaji kupakwa rangi. Pia tuna fensi ambayo hii fensi yetu ni fupi, kuna sehemu zingine inahitaji maboresho na inatakiwa kuzungusha kozi kama mbili.
Frida Kagaruki ambaye ni mwenyekiti wa Upendo Group ametoa wito kwa jamii kuwakumbuka watoto wenye mahitaji hususan wanaotoka katika mazingira hatarishi katika nyakati zote na sio kusubiri msimu wa sikukuu.
Nitoa wito kwa jamii kwamba tusiwe tunawakumbuka tu pale mtu mwingine akiwa na birthday na anakumbuka watoto yatima. Tungependa tuwakumbuke hata katika kipindi ambacho ni cha kawaida kabisa. Hamna season yoyote katika dunia au jamii ambayo wewe unaona kama kwa binafsi inakuwa ndio imekugusa ili kuja hapa, kwa sababu hawa wapo kila siku na wataendelea kuwepo.
Kutoka Dar es Salaam, Beatrice Eric, Channel 10.